Guys, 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 nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu, as you see, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari, nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys.
Aprili 10, 2023, mwanadada Tessy Chocolate ambaye ni mzazi mwenzake na Aslay alishare tukio baya la simu kumlipukia, simu aina ya iPhone ambayo aliilaza simu kwenye charge. Sasa simu ililipuka na ikamhatarishia maisha. Akashare na watu wakiwaomba kwamba wawe makini na kulaza simu kwenye chaji. Sasa hiki kitu bwana kimemkuta tena mwanadada Nai Video Vixen ambaye ni mfanyabiashara pia wa nguo. Alikuwa amechaji simu yake ofisini kwake, na yeye simu ni aina ya iPhone hiyo hiyo. Ameonekana kushare video ambayo inaonyesha ile simu imelipuka, imetoa mpaka unga, imeunguza hadi sofa. Ni hatari sana. Na katika kuposti amesema, jamani, kuweni makini na simu zenu hasa zinapokuwa kwenye chaji, kwa sababu mwenzenu leo kidogo nipoteze maisha baada ya kuwa nimechaji simu baada ya kuweka simu yangu kwa muda mrefu kwenye charge, then ikalipuka na ikaunguza mpaka sofa. Lakini watu wameihusisha hii na tukio la uzinduzi wa simu za iPhone 15 ambazo zimekuja na kasi, zimetikisa sana mji. Sasa watu wengi wakawa wanahusisha kwamba huu ni mtego kwa danga lake, kwamba ametengeneza mazingira yale ili mtu wake atakapotaka kumnunulia simu sasa aende kununua hiyo simu. Mambo mengi yanaongelewa, so sisi hatujui, tumeshare tu na wewe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwanja wa comment ni wako hapo, drop comment. Je, dada ni kwamba ametengeneza mtego au ni mambo ya majanga? Kwa sababu pia Tessy Chocolate alishare Aprili 10 na huyu imekuja kumtokea Septemba 13.